Ni kifo. Araaita alhamwa, umemuona shemegi? Qala, Mtume akasema alhamu almaut, shemegi ni kifo. Alhamu yani aqaribu zauji, wale ndugu wa karibu wa mume, mithlu akhihi wa ammihi wa khalihi, mfano kaka yake, ammi yake, khalihi mjomba wake. Hadha huwa alhamu, huyu ndio shemegi. Wa amma abu zauj, ama baba mkwe, wabnu zauji, na mtoto wa nani? Wa mume, yani wewe yule ambaye ni mama yako, mke wa baba yako. Fahum min almaharim, hao ni katika maharim. Lakini hawashihi, lakini wale hawashi, wale watu ambao wanamrithi katika sura nyingine, ka akhihi wa ammihi wa khalihi, kama kaka yake, ammi yake na mjomba yake. Fahaulai laysu min almaharim, hawa sio katika maharim zake. Mtume aliposema alhamu almaut, hadhihi kalimatun min ablagh ma yakunu min at-tahdhir, hili ni neno zito kubwa au zito sana katika ule mlango wa kutahadharisha. Yani kama anna al-insana yafirru min al-maut, kama vile ambavyo mtu anakimbia kifo, fayajibu an yafirra min dukhuli aqaribihi ala zawjatihi, ni wajibu mtu kukimbia kuingiwa na wale ndugu zake kwa mkewe, wa ahlihi, na watu wake, bila mahrim, bila mahrim. Wa hadha yadullu ala at-tahdhir ash-shadid, na haya yanajulisha juu ya kutahadharisha kukubwa. Wa dukhulu aqaribi zawji ala baiti zawji akhtar min dukhuli al-ajanib, na kuingia jamaa wa karibu wa mume katika nyumba ile ya mume ni hatari mno kuliko kuingia watu wa mbali. Yani wale jamaa zako wa karibu wakaingia ndani ya nyumba yako ni jambo la hatari kuliko hata watu wa nje. Limadha? Lianna haulai yadkhuluna bi'tibarihim aqarib, kwa sababu hawa wanaingia kwa kule kuzingatiwa kwao ni jamaa. Fala yastankiruhum ahad, hakuna mtu yoyote ambaye atakayeshtuka nao. Sikaona ndugu zake, jamaa zake, hamna mtu atakayejali. Wa idha wuqifu inda albabi yasta'dhinuna lam yunkir alaihim ahad, wanapositishwa kwenye mlango wakapiga hodi wakaomba ruhusa, hakuna mtu ambaye atakayewazuia. Lidhalika kana haraman ala alinsan an yumakkina akhahu mathalan min alkhalwati bizawjati, kwa ajili hii imekuwa ni haram kwa mwanadamu kummikinisha ndugu yake kuwa faragha na mkewe. Wa baadhi nnas yatahawanuna fi hadha al-amr, baadhi ya watu wanazembea katika jambo hili. Tajidu indahu zawjatun wa lahu akhun balighun, unamkuta yuko na mkewe kamweka ndani, alafu kuna barobaro ndugu yake. Fayadhhabu ar-rajulu ila amalihi, mtu anaenda kazini. Wayatruku zawjatahu wa akhahu fil baiti wahdahuma, anamuacha mkewe na yule mdogo wake katika nyumba peke yao, pengine watu wawili tu. Wa hadha haramun la yajuz, na jambo hili ni haramu, halifai. Limadha? Lianna ash-shaytana yajri mibni adam majra ad-dam, kwa sababu shaitani anapita kwa mwanadamu mapito ya damu. Tena katika masikitiko, unaweza kukuta mtu kenda kazi sijui kambi sijui miezi mingapi, au wale maaskari sijui anaenda huko sijui miezi mingapi, huku mtu wa familia akamwacha mdogo wake. Mdogo wake ndo anasimamia nyumba, na mle ndani mna mkewe, na mke akihitaji mahitaji anachukua kwa mke wake, kwa sababu mambo ya mshahara yote kama kamwachia yeye. Wallahi huku ni hatari. Unakuta mtoto anakuja kuzaliwa, baba yake mkubwa ndo baba yake mdogo, baba yake mdogo ndo baba yake mkubwa, mama yule yule, baba yake mkubwa ndo baba yake mdogo, ushafahamu, na baba yake mdogo ndo baba yake mkubwa, mama ndo yule yule, watu wanaenda. Haya mambo ni hatari wallahi. Kuna baadhi ya familia zinakaa vikao havitoki vile vikao siri zake kwa sababu ya mabalaa. Leo watu wazima wengine unawaachia vijukuu tu, mtu kesha staafu, unamsitiri, unamweka ndani ya nyumba, unamwachia kijukuu na kufanyia balaa balaa kabisa. Sijui kama kuna laana hii nchi, sijui kuna kitu gani. Yaani kizee kina miaka 70 kinambaka mtoto wa miaka miwili na nusu na miezi miwili na nusu na miezi mitatu, mtoto anabakwa, sijui anafaidika nini pale. Kizee tu kimelaanika basi. Sasa mtu si jambo jepesi. Walakin kaifa alkhalasu idha kana albaytu wahidan, ikiwa pengine mtu kamsitiri ndugu yake, vipi mtu atanasuka na hili itakapokuwa nyumba moja? Yajibu an yuj'ala baban au an yaj'ala baban baina mahali rijal, aweke mlango sehemu ya wanaume, wa mahali nisai mughlaq, na sehemu ya wanawake imefungwa. Wa yakhudhu almiftahu ma'ah, alafu fungua tembee nao yeye. Haya mambo kiyasema watu wale yule bana kwenye familia utasemwa mkewe yule, hawakwambii wenyewe, wanafuata pembeni, kile ustazi kazidi bana, ustazi kazidi bana, uso pia hataki, si wangu, wa mke wangu. Sasa wewe unataka wa nini?
Wewe si unao, kwa sababu wao wake zao wakija pale wamejipura, wanatembea nao hivyo hivyo barabarani. Sawa? Muhimu kuswali tu, sawa. Uendelea. Sasa tawatizama wake zenu, si ndio mnakuja nao? Utafanyaje? Hatuna vya kuwafanya kuinamisha uso. Lakini sisi ndio hatutaki. Basi mtu akusema pembeni, ustaz wewe una misimamo migumu. Sawa, lakini ndio mambo yanakwenda katika sura hii. Kwa hiyo mtu asijali familia inamsemaje, watakwenda naye mpaka mwisho anakuzoea. Mpaka mwisho atakuzoea kabisa yani. Lakini ukizembea mwanzo, ukilainika mwanzo, basi utakuta mtu mara akamchukua mkeo akampeleka sokoni, sijui mtu na shemegi ampiga story humo ndani, kwambia mara kampiga kofi. Nakwambia shemegi ndio hivyo, wako darajani hao wanasukumana. Vipi bwana shemegi yangu huyu? Shemegi tena. Haya. Qala, anasema thumma yaqulu li akhi hadha mahalluka wa yaqulu li ahlihi hadha mahalluka. Mtu akiliweza hili basi, kwa hiyo nitengeza mlango, alafu funguo tembea nao mwenyewe. Ukipotea utamuita fundi aje kuvunja. Mchezo huyu unaenda hivyo hivyo. Wala yajuzu an tubqi al-abwaba maftuha, wala haijuzu kuiacha milango nini iko wazi, li'annahu qad yadkhulu alayha fayauzuhu ash-shaytan au fayauzuhu ash-shaytan fayaqa'u ma yukhsha minhu, kwa sababu mtu anaweza kaingia shaytani akamtelesha akaingia katika yale yenye kuhofiwa katika fitna na uchafu, waliyadhu billah. Wallahi ilifika wakati hata wale watoto wa baba wa kambo, baba kaoa, kamuoa mwanamke mwenye watoto wakubwa, na yeye mwenyewe alikuwa na watoto wakubwa, toto zile zilikuwa zinafanya machafu ndani ya nyumba, watu hawajui, kwa sababu mtoto huyu anafaa kumuoa huyu mwanamke. Haya mambo watu hawaelewi katika jamii. Hayo ni mambo ya kawaida tu. Unaweza kukuta nyumba moja kuna familia kama tano hivi, sio hata naishi vipi, lakini ndo hali kama hizo. Saa nyingine jamaa anasubiri mtu atoke chooni, hatoki yeye mle ndani, kama ana kazi fulani hivi. Nasallallahu salam, nasallallahu salam. Lakini wallahi haya ni mambo ya kuchukua tahadhari mtu, kwa sababu kuna mambo yakija kutokezea baadaye mbele hayatengezeki, yashaharibika. Wewe onekana mkorofi mwanzo, lakini msimamo wako ushaweka wazi, usumbuki na mtu. Tulivyokuwa wadogo sisi, tulivyokuwa wadogo tuna zile jaziba za kiansari zile, unampiga ndugu yako, unagombana naye, unawasubiri uzee wako. Wallahi unawasubiri uzee wako. Sasa tushazaa, tushaoa, basi msitusumbue. Hata uso afunue. Wa min alkhalwa, alkhalwatu bisaiq, na katika kukaa faragha na dereva. Yani idha kana alinsanu indahu saiqun wa lahu imra'atun au bintu la yahidu laha an yaj'ala saika ma'a imra'a. Itakapokuwa mtu ana dereva na ana mke au mtoto wa kike, si halali kumfanya huyu dereva awe na mkewe au binti yake peke yao, illa ma'a dhi mahrami. Walkhalwatu fi sayyara aqwa min alkhalwati fi albayti, na khalwa katika gari, yani mtu yupo khalwa katika gari ni ina uzito zaidi kuliko mtu kukaa khalwa katika nyumba yake. Yani yule dereva akawa yuko na mwanamke ni jambo la hatari kuliko hata anapokuwa yuko nyumbani. Inna alkhalwata fi sayyara yastati'u an yatafahama ma'aha thumma yadhhabani ila ayi makan. Sasa anaweza kumtongoza tu mle, nakuaje basi twende katembee pale, na anake wepesi pale, sija kwenda mie, huyo anakwenda, wanaenda pamoja. Fayaqa'u ma tukhsha minhu min alfitna walfahisha, nasalu Allah alafiya. Kwa hiyo pakatokezea yale ambayo yanachelewa katika fitna na uchafu, Allah tukinge nayo. Lihadha yahrumu ala alinsan an yumakkina ahlahu min zawjatin au ukhtin au bintin an tarkaba wahdaha ma'a as-sa'iq. Kwa ajili hii ni haramu kwa mwanadamu kummikinisha mkewe au watu wake, mkewe, mtoto wake au ndugu yake wa kike kupanda gari peke yake na nani, na dereva tu, walau biqadri khamsi hatawatin, hata kama ni sekunde 5 au sehemu ndogo tu wakenda, fahadha la yajuzu abada. Tumegera sema sasa mnaturejesha kule kwa zamani. Wapi? Si kwa zamani. Kwa nini? Kwa sababu wanawake hawa ambao tuko nao leo, mwanamke inawezekana kuna sehemu anazijua wewe mwenyewe kufika hujai kufika, anajua daladala zote na vituo vyote, bali mpaka kuna wengine wanapewa namba ile ya bodaboda, mke ana namba bodaboda, njoo nichukue hapa. Yani jamaa hata kama yuko huko fasta anaenda kule, anaacha pirika zake zote, na mambo watu wanayafanya, na ni mambo ya kawaida katika jamii, na ni mambo ya kawaida katika jamii. Sasa haya yanahitaji usimamizi wa mume. Kwanza anaenda wapi, katika sura ipi, na kwa nini anaenda huko? Anasema kwa mfano mwanamke anasoma na mahrimi yake ni mgonjwa au ameshughulishwa, haiwezekani kwenda.
Lazima aende peke yake na lazima asome. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, qulna la wa man yaqul la budda an tadrusa fadhhabu ila almadrasati alladhi yastalzimu alwuqu' fi almuharram haram. Mtu akisema kwamba lazima akasome, tunamwambia kwenda huko madrasa ambako kunapelekea kuingia katika mambo ya haram ni haram, abaki nyumbani kwao tu, abaki nyumbani kwao. Lakini haya watu hawaelewi, na utaonekana we mtu una misimamo mipya. Binti kapata scholarship, anataka kwenda wapi? Anataka kwenda Uturuki. Mtoto wa kike ana miaka 18, kajisomea somea mwenyewe, hana habari na mtu, pengine katulia, yeye anakuja na rafiki yake anamshindikiza mpaka pale mlangoni kwenu pale, au karibu na mnazi ule wa kwenu, anaambia basi tuonana kesho, haya good night, good night. Kasoma huyu mpaka akafanya vizuri, ima form 4 au form 6, imekuja scholarship, anataka kwenda wapi? Uturuki peke yake. Wazee wanakaa kwenye familia, mashaallah, bibi mwanetu ampigia dua, atampigia visomo, aende wapi? Aende Uturuki, mwanamke peke yake, hana mahrim. Na unaweza ukakuta huko ni safari ya miaka 3, na wengine anaenda kusoma China, wengine Urusi. Na haya mambo ni mambo ya kawaida kwenye familia na watu wanayafanya. Haya ni mambo ya haramu, haya ni mambo ya haramu, watu dunia isiwazonge. Huyu ni mtoto wa kike. Kuna watu washaacha watoto wao huko walikwenda kusoma na watu hawayajui. Na wengine hata kama kirudi mwanamke hakuna mutahajiba, yani hajafanya maasi yale ambayo katika jamii yanajulikana kama ni maasi, lakini huyu tayari ana athari kubwa ya mazoea ya watu na kukaa na watu, na zile haya tayari 90% zishamtoka.